Na hii ni sehemu ya pili ya mada asubuhi hii, na kwa sasa hivi tunazungumzia hatua ambayo imechukua baraza la mpito la nchi ya Sudan, ambapo baraza hilo limekubali kumkabidhi rais wa zamani Omar Al-Bashir kwa mahakama ya kitaifa ya ICC The Hague. Omar Al-Bashir alikuwa akitafutwa kutokana na makosa ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Mwezi Desemba, kiongozi huyo wa zamani aliondolewa madarakani kwa mapinduzi. Mwezi Aprili alihukumiwa kifungo cha miaka 2 na kituo cha marekebisho ya tabia kwa makosa ya rushwa. Chini ya sheria za Sudan, watu wa umri wa zaidi ya miaka 70 hawatumikii kifungo gerezani. Bashiri sasa ana miaka 76. Kiongozi huyo wa zamani aliingia madarakani kwa njia ya mapinduzi mwaka 1989 na kutawala kwa mkono wa chuma. Waendesha mashtaka wa mahakama ya ICC waliomba ashtakiwe kwa makosa ya mauaji katika jimbo la Darfur. Waendesha mashtaka wa Sudani pia walimshtaki kwa makosa ya kuwaua waandamanaji wakati wa maandamano yaliyosababisha kuondolewa kwake madarakani. Umoja wa Mataifa umesema kuwa watu karibu 300,000 waliuawa na wengine milioni 2.5 walikimbia makazi yao. Hakika haiwezi kufikiwa ikiwa hatutatibu majeraha, alisema msemaji wa serikali. Sasa taarifa za asubuhi hii ni kwamba wakili wa Al-Bashir amesema kwamba tena ameliambia shirika la Reuters kwamba shirika lilohusika na masuala ya habari kwamba kiongozi huyo wa zamani hatotoa ushirikiano wowote katika mahakama hiyo, akitaja kwamba wakili huyo akitaja kwamba inatumika kisiasa. Hii ndio taarifa ambayo tumeipata asubuhi hii. Katika kuangazia kwa namna gani jambo hili ambalo limefikia hatua hii ya kiongozi huyu sasa, na hasa kupitia baraza hilo la mpito likitaka kumkabidhi kiongozi huyu katika mahakama ya ICC. Ninao mchambuzi wangu hapa masuala ya kidiplomasia na masuala ya kisiasa, Barua Mwakilanga. Habari za asubuhi.
Salama, habari za kwako?
Kwa bwana.
Nipo brother.
Naona tunaamka na habari nyingine kabisa. Tuko kwenye huzuni ya wenzetu Kenya.
Ni kweli.
Na hivi sasa tukishuhudia kwamba wakiupeleka mwili wa mzee
Naam, mahala pake kwenye malazi ya milele.
mahala pake kwenye makazi yake ya milele.
Ni kweli.
Kabla hatujazungumzia kuona tufanye tathmini juu ya suala hili ama hatua hii ambayo serikali hii ya ama baraza hili la mpito limekubali kuchukua. Tuzungumzie Kenya, twende Kenya kidogo tuguseguse, alafu tutaenda Sudan. Kiongozi wetu, kiongozi huyu mstaafu, kiongozi wetu tuseme kwa sababu tuko katika jumuiya ya Afrika Mashariki, leo ndo anapumzishwa katika nyumba yake milele. Lakini tumeshuhudia alfajiri bado hapajakucha vizuri, mamia ya watu wakiwa wamejitokeza katika eneo hili ambapo ndio chimbuko lake, eneo la Kabaraka, kushuhudia hali hiyo kwamba mwili huu utakavyokuja na mambo yatakavyokwenda. Ni ipi tathmini yako juu ya hali hii ambayo imejitokeza alfajiri?
Siku zote tunasema
Inaonyesha nini?
kwamba dalili ya jambo huonekana mapema. Na uongozi wake wa miaka 24 kwenye madaraka Daniel Arap Moi ndio ambao umereflect na kuonyesha matokeo yale ya watu kuwa na majonzi makubwa sana na kuamua kwenda kushiriki katika msiba huu.
Daniel Arap Moi.
Taifa la Kenya, viongozi wa Afrika, wananchi wa Afrika, wote wapo kwenye huzuni. Ni rais ambaye alitoa mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya Kenya, lakini pia kwenye maendeleo ya bara letu la Afrika. Kwa hiyo ni msiba mkubwa, sio msiba mdogo. Aliingia madarakani tangu mwaka 78 mpaka mwaka 2002. Takribani miaka 24 on the power. Ni miaka mingi sana. Mengi mazuri ameyafanya. Kuingia kwake madarakani ni matokeo ya kifo cha mwasisi wa taifa la Kenya, Mzee Kenyatta, ambaye yeye alilipeleka taifa hili katika mahala pazuri, lakini baada ya kuchukua marehemu Mzee Moi, taifa hili lilipiga hatua kubwa sana.
Taifa hili lilikuwa ni miongoni mwa mataifa ambayo katika Afrika yanaongoza kiuchumi. Kwa hiyo kifo chake ni lazima kiguse wengi na kimegusa wengi, na watu watamkumbuka kwa mazuri ambayo ameyafanya.
Kwa mazuri ambayo amefanya. Tukiachana basi na taarifa hiyo, habari nyingine iliyokuwa sasa inazungumzwa sasa huku kwetu katika bara la Afrika ambayo imeanza tangu jana na leo asubuhi imeenda katika hatua nyingine, ni kuhusiana na baraza la mpito la serikali ya Sudan ambalo limekubali kumkabidhi rais wa zamani Omar al-Bashir kwa mahakama ya kitaifa ya ICC. Nini tathmini yako juu ya suala hili ambalo ama kwa hakika limeleta sura fulani ya tofauti, huku wakili wake wa Omar al-Bashir akisema kwamba kiongozi huyo wa zamani hatotoa ushirikiano katika mahakama hiyo, akitaja kwamba mahakama hiyo inatumika kisiasa. Nini tathmini yako?
Katika mtazamo mkubwa kabisa wa kimataifa na under international law, katika zile sheria za kimataifa, tulipoona yale mabadiliko ya kuangushwa Omar al-Bashir katika utawala wake na kuingia viongozi wa mpito, kwa wachambuzi na watazamaji wa mambo wanaofuasi, wanaotazama mbali, wanajua tu sasa hatma ya mwisho wa Omar al-Bashir kupelekwa The Hague ulikuwa umekaribia. Mwaka 2009 na mwaka 2010 alipelekewa summons ya kutakiwa kwenda The Hague kwa ajili ya kwenda kutibu ama kujibu hizi tuhuma nzito zinazohusiana na mauaji ya wananchi wake, mauaji ya watu wake aliowaongoza. Pale Darfur takribani watu 300,000 walipoteza maisha katika vile vita ambavyo vilipigana baina ya jeshi lake na pamoja na wale wananchi wale ambao walikuwa wakipinga utawala wa dhulma. Lakini pia kipindi hicho ndio palitokea wale Janjawidi. Kwa mauaji ya watu wengi sana, genocide yalitokea wakati ule. Kwa hiyo ICC ikawa imeissue warranty ya kumkamata mwaka 2009, ikaissue tena warranty ya kumkamata mwaka 2010. Lakini katika utawala wake yeye alikataa kuitambua ICC. Kwa kuwa alikuwa on the power wakati ule, alikuwa kwenye mamlaka, kwenye madaraka, ilikuwa moja kwa moja hakuna namna ya kufanya, kwa sababu ICC ni chombo ambacho kiliundwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2002 katika ile UN Treaty ya mwaka 2002. Kwa nchi karibia 123 ziliridhia ile treaty. Ingawa nchi kama China, USA zilikataa kuridhia huu mkataba wa UN, lakini nchi nyingi za Afrika ziliridhia huu mkataba wa UN.
Ndiyo. Mkataba.
Sasa ikaanzishwa ile ICC ambayo kazi yake kubwa ni kuchunguza jinai ya viongozi waliopo kwenye madaraka wanayoyatenda jinai ile, baadaye kupelekwa katika mahakama kwenda kujibu zile tuhuma.
Tuhuma.
Viongozi wengi wa Afrika akiwemo Bashir walikataa kutoa ushirikiano wakidai kwamba mahakama hii ipo kisiasa, yani ipo kwa ajili ya kuwakandamiza viongozi wa Kiafrika. Lakini kiukweli, kiuhalisia ni kuwa yapo makosa yaliyofanywa kabisa na viongozi na ndio maana yakapelekwa. Hatuwezi kuongoza hizi nchi kwa mikono yetu tunavyotaka, kwa sababu historia ya Bashir mwenye umri wa miaka 76 sasa aliingia madarakani mwaka 1989 kwa kutumia military coup, mapinduzi ya kijeshi.
Sasa ndiyo. Ya kivipi?
Sasa unapoingia kwa mapinduzi ya kijeshi, inabidi utumie akili sana kuweza kuongoza raia wako ambao uliingia bila ridhaa zao, hukupitia ballot box, hukupitia sanduku la kupiga kura, hukutumia njia za kidemokrasia.
Sawa.
Kwa hiyo unapaswa katika kile kipindi unachoingia kupitia military coup, mapinduzi ya kijeshi, unatakiwa utransform ule uongozi wako, ubadilishe kutoka mfumo wa kijeshi kuja mfumo wa kiraia. Ukifanikiwa kufanya hivyo, utakuwa umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kurudisha watu akili zao kuingia kwenye democratic system.
Sawa.
Ukishindwa kubadilisha mfumo kuuleta kwenye democratic system, maana yake ni kuwa utaendelea kuongoza kijeshi kwa kutumia mkono wa chuma, na ndicho ambacho kinatafsiriwa katika uongozi wa Bashiri kwamba ameongoza kwa mkono wa chuma.
Wachuma. Wachuma.
Kwa hiyo mauaji yale yalijitokeza ya raia wake karibia 300,000 sio mauaji madogo, ni genocide. Kwa hiyo mahakama hii sasa ya ICC, International Court of Criminal, Inachunguza. Ikishachunguza, ikibaini kuna allegation, lazima ikuchukue. Sasa kwa sababu inakuchukua inapoona yale makosa makubwa mliyoyafanya kitaalamu katika local remedies, katika local authorities, katika zile mahakama za ndani. Mahakama za ndani zinakosa nguvu ya kukukamata kwa sababu wakati huo uko kwenye power kama amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo inashindwa kukukamata kwa sababu uko ndani ya mamlaka. Kwa hiyo kushindwa kukukamata kwa zile mahakama za ndani ndiyo ICC inachukua maamuzi.
Ile
Kwa hiyo mwaka 2009 wali issue warrant of arrest kwa Omar al-Bashir, lakini haikufanikiwa kwa sababu alikuwa akitembea baadhi ya nchi ambazo zilikuwa hazija saini treaty.
hazijasaini mkataba
Lakini pia mwaka 2010 kadhalika wakaissue warrant of arrest, lakini pia akawa hatembei, anajificha, anabaki kwenye eneo lake. Sasa yale mapinduzi yaliyofanyika Aprili mwaka jana yalivyokuwa yakifanyika, tukajua wazi kabisa at any time Omar al-Bashir atakamatwa. Tumeona jana viongozi wa mpito wamekupitia msemaji wao Mohamed Hassan Al-Taishi.
baraza la
Mohamed Hassan Al-Taishi ni msemaji wa ule uongozi wa mpito. Alisema kwamba kitaalamu hatuwezi kufikia haki ya kisawasawa mpaka tutibu majeraha. Ule ni usemi ambao uko kwenye clause kitaalamu. Ukisema usemi ule maana yake umefungwa, lakini ukiufungua maelezo yake ni makubwa sana yanayoashiria kwamba ni lazima huyu bwana awe submitted before the court of law. Lazima apelekwe kwenye mahakama za kisheria, aende akajibu.
Viongozi wa Afrika wanaonekana wanapingana na msimamo huo. Kulikoni?
Watapingana na msimamo huo kwa sababu kwenye mtazamo fulani unaosema kwamba hizi mahakama ni za kisiasa, kwamba wanamtafuta huyu kwa sababu za kisiasa. Lakini si ni kweli kuna watu walikufa. Hatuwezi kuendesha haya mataifa yetu kwa kukiuka sheria. Hatuwezi kuendesha kuongoza watu kwa kukiuka mfumo wa kisheria. Tumeweka mfumo wa kisheria, tumeweka mfumo mzima wa uongozi wa kidemokrasia unaofuata rule of law, utawala wa kisheria, purposely kwa ajili ya haki ziweze kutendeka, kwa ajili ya watawala waweze kuwaongoza watu wao kwa misingi ya haki. Uongozi usiposimama kwenye misingi ya haki, dhulma kubwa sana inapatikana. Watu wanaishi kwa maumivu makubwa sana kwenye mioyo. Haki hazitendeki, hazipatikani kwa wakati. Ndio maana wale viongozi wenye kusimamia utawala wa kisheria, kwa mfano kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila siku anasimamia wapelelezi wanaofanya investigation, my investigators, toeni haki mapema, pelekeni watu mahakamani, haki ikatendeke. Ule ni mtu ambaye anasimamia utawala wa kisheria. Kwa hiyo utawala wowote wa kisheria ni utawala ambao unapelekea haki kwa wakati zifike kwa watu wake.
Unadhani kwa nini viongozi wa Afrika wamekuja na kutoridhishwa na hatua hii?
Wamekuja na kutokuridhishwa na hatua hii kwa sababu miongoni mwao wapo ambao pia si wasimamiaji wazuri wa demokrasia. Ukiwa si msimamiaji mzuri wa demokrasia, ni lazima hili ulipinge. Lakini hii ni mahakama ambayo inasimamia, ni chombo ambacho kipo kinasimamia haki baina ya watawala na watawaliwa. Kisipokuwepo chombo hiki, maana yake haki zitakuwa infringed, haki zitakuwa zinafinywa, watu watakuwa wanakosa haki zao, watu watakuwa wanapoteza zile haki za kuishi ambazo ni miongoni mwa haki zinazosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Haki ya kuishi ni haki ya kimsingi kabisa ambayo mimi na wewe sote tunapaswa kuipata kwa wakati na tunapaswa kuendelea nayo chini ya usimamizi wa viongozi tunaowachagua kidemokrasia. Sasa wapo ambao wanaingia kwa military coup. Sasa wanapoingia kwa military coup kama ile, ni kuwa wapo ambao wanashindwa kutransform, kubadilisha ule uongozi wao wa kijeshi walioingia, wakaweka uongozi wa kiraia na uongozi wa kidemokrasia, na kupelekea mwisho watu wakaingia kwenye mfumo wa kidemokrasia na maisha yakawa ya amani.
Inaonekana kwamba baraza hili linataka kuiridhisha jumuiya ya kimataifa kwamba wanachukua hatua kuhusiana na Omar al-Bashir. Hili limekaaje? Kwa sababu wakili wake wamesema kwamba hatotoa ushirikiano katika mahakama hiyo ya ICC.
Wakili amezungumza hili kwa sababu kwa sasa kwa hali alionayo mzee Al-Bashir ni kuwa anaye wakili wake na ndiye mtu wake wa karibu, na ripoti anazozitoa maana yake zina linki moja kwa moja na kile ambacho amekisema. Kitendo cha kusema kwamba hatotoa ushirikiano, labda ataendelea kubaki kimya, Lakini rekodi yake ya matukio nyuma ipo, ushahidi wake wa aliyoyafanya upo. Na hata juzi Aprili kabla hajaondolewa, wapo watu walipoteza maisha katika yale mabadiliko, katika yale ile vuguvugu la mabadiliko lililokuwa likiendeshwa na raia mwezi Aprili mwaka jana pale Sudan. Wapo watu wengi walipoteza maisha. Kwa hiyo ukisema sitotoa ushirikiano ni kuwa huwezi kuifanya mahakama ishindwe kutoa haki.
Sawa sawa.
Mahakama itatoa haki kwa sababu mahakama ina vyombo vya uchunguzi. Vyombo vile vya uchunguzi vimelifanyia ile kazi kuanzia mwaka 2009 wakati Bashir yuko kwenye power. Kwa hiyo mpaka sasa maana yake vile vyombo vya uchunguzi vina ushahidi wa kutosha. Vile vyombo vya uchunguzi vimefanya kazi ya kutosha. Kwa hiyo kutotoa wewe ushirikiano wakati shakupeleka pale, sidhani kama utaizuia mahakama isitende haki. Tulishuhudia huko nyuma kipindi cha viongozi wale kutoka Rwanda waliokamatwa. Wapo ambao walikaa kimya hawakutoa ushirikiano, lakini mwisho walikuja wakatoa ushirikiano na haki ikatendeka. Wapo walioachiwa, wapo ambao wamefungwa. Huu ni utaratibu katika uongozi ambao lazima watu wafuate utawala wa kisheria.
Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba kiongozi huyu atapelekwa katika mahakama hiyo ya ICC.
Haina shaka lazima atapelekwa kwa sababu tayari warrant of arrest imeshakuwa issued pale, na wale viongozi ambao ndio wanatawala lile eneo kwa sasa hivi wamesharidhia aende kule ile haki ikapatikana.
Sasa
Na miongoni mwa sababu iliyopelekea yale mapinduzi ya utawala wake Aprili mwaka 2019 ilikuwa ni hizi tuhuma ambazo zimewaumiza wengi, majeraha ya muda mrefu sana ambayo yaliumiza raia wake. Ndio miongoni mwa sababu ambayo iliwafanya watu waamue kuangusha utawala wake. Jeshi lililinda, jeshi liliamua kutumia nguvu, lakini baadaye lilikubaliana na wananchi wakaamua kuungana, wakamwambia mzee kaa pembeni. Kweli tulishuhudia alishtakiwa kwa yale makosa aliyoshtakiwa nayo kwa muda ule na kwa umri ule na kwa sheria za ndani za Sudan ni kuwa hakuweza kufungwa kwa sababu alikuwa ameattain umri zaidi ya miaka 70. Lakini kwa ICC ni kuwa atakwenda kule atajibu tuhuma, na akionekana ana makosa mahakama ya kimataifa itachukua hatua za kisheria.
Mwisho kabisa, nini baraza hili la mpito linataka kuonyesha katika jumuiya ya kimataifa? Nini hasa wanakusudia kuionyesha?
Kulikuwa na mvutano mkubwa sana baada ya kupinduliwa kwa Omar al-Bashir mwaka jana mwezi wa 4. Mvutano ule ulitokana na kwamba lile baraza lilikuwa halitaki washirika wa Omar al-Bashir kuwemo ndani ya baraza la mpito. Sababu kubwa ya kukataa washirika kuwemo katika baraza la mpito ni kuwa hawataki harufu ya Omar al-Bashir kule, kwa sababu wana malalamiko na madai ya haki zao za msingi zilizokuwa infringed, zilizokuwa zimevunjwa tangu nyuma katika kipindi cha utawala al-Bashir. Kuwaekea sura ama mawaziri waliokuwa katika utawala wa al-Bashir kungeweza kuchelewesha upatikanaji wa mabadiliko ya msingi, upatikanaji wa haki za msingi, upatikanaji wa kile walichokikusudia kwa kuamua kuipindua serikali kwa kutumia nguvu ya umma. Kwa baraza sasa la mpito linachokifanya katika kipindi hiki ni linatekeleza yale makubaliano, kwa sababu walivyoingia madarakani walikuwa na makubaliano chini ya usimamizi wa waziri mkuu wa Ethiopia. Walikuwa wana makubaliano mengi zaidi ya 16 ambayo yalikuwa yakieleza tutakwenda kufanya hivi, tutafanya hiki, tutafanya hiki.
Ndiyo.
Kwa hiyo yote yanayofanyika sasa hivi ni makubaliano ya viongozi ambao wameliunda lile baraza la mpito.
Makubaliano. Nakushukuru sana Barua Mwakilanga. Asante sana na shukran. Shukrani sana sana.
Asante sana.
Kwa hiyo tulikuwa tukijadiliana kuhusiana na baraza la mpito ambalo limekubali kumkabidhi rais wa zamani Omar al-Bashir kwa mahakama ya kimataifa ICC. Na kushukuru sana Barua Mwakilanga kwa mjadala huo.